Afisa maendeleo ya jamii kutoka halmashauri ya Kilosa mkoani Morogoro, Melisiana Temu, amefariki dunia kwa kukatakata mapanga na watu wasiojulikana, na tukio hili limetokea usiku wa kuamkia leo Julai 18, 2023. Timu ya Global TV ikiongozana na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya na mkoa iko hapa kwa ajili ya kukuangazia tukio hili ikiongozwa na mkuu wa wilaya ya Kilosa Shaka Abdu Shaka. Na hii ni Global TV, langu jina ni Mwajuma Rambo.
Kwa jina naitwa Kamishna Msaidizi wa Polisi Hassani Maya Omari, Kaimu Kamanda wa Polisi mkoa wa Morogoro. Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro linafanya uchunguzi wa taarifa ya kifo cha mtu ajulikanaye kwa jina la Melisiana Calvin Temu, miaka 42, afisa maendeleo ya jamii wilaya ya Kilosa, anayedaiwa kuuawa sebuleni kwake kwenye nyumba ya kwake iliyopo mtaa wa Mamboya Manzese B, kata ya Mkwatani, wilaya ya Kilosa, mkoa wa Morogoro, siku ya Julai 17, 2023 majira ya saa 3 za usiku. Mwili wa marehemu ulikutwa sebuleni kwake ukiwa na jeraha la kukatwa na kitu chenye ncha kali shingoni. Kwa sasa mwili huo umehifadhiwa kwenye chumba cha kuhifadhia maiti hospitali ya wilaya ya Kilosa kwa ajili ya uchunguzi wa kidaktari. Natoa wito kwa mwananchi yoyote au raia yoyote atakayekuwa na taarifa zitakazoweza kufanikisha ukamilifu wa upelelezi wa kesi hii, basi asisite kuzitoa taarifa hizo kwa jeshi la polisi.
Nyumbani kwake alikuwa akiishi na nani, na mlango labda ulikuwa umevunjwa ikoje?
Nyumbani kwake afisa huyu alikuwa anaishi peke yake na mlango wa geti kubwa ulikuwa umefungwa, lakini mlango wa kuingilia ndani ulikuwa umesindikwa tu kwa nje na funguo ilikutwa nje. Kwa hiyo sasa hivi tunafanya uchunguzi, tukibaini yeyote aliyehusika basi tutamtia nguvuni.
Nichukue nafasi hii kuelezea masikitiko yetu kama wilaya juu ya vitendo hivi vya kihalifu ama vitendo vya kujichukulia sheria mkononi. Na kamati ya ulinzi na usalama tunaendelea kujipanga na tumejipanga kuhakikisha kwamba tukio hili linafuatiliwa kwa karibu sana na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, na hatimaye waliofanya jambo hili la kikatili waweze kupatikana na kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Kwa kweli inasikitisha sana, inasikitisha sana kwa sababu huu sio binadamu uliofanyika. Na kwa mila zetu za Kitanzania niwaombe sana wananchi, niwaombe sana wananchi, turudi kwa Mungu wetu, turudi kwa Mungu wetu, sababu kumkatili mwenzio kama walivyomfanyia huyu ndugu yetu ni jambo ambalo linauma, lakini ni jambo ambalo linahuzunisha sana. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wa wilaya hii ya Kilosa kuacha tabia hii ya kujichukulia sheria mkononi. Pale ambapo kuna tofauti ambazo zinajitokeza, nadhani vyombo vinavyohusika vipo kwa ajili ya kushughulika na changamoto mbalimbali za wananchi. Na nisisitize tu kwa tukio hili, basi tayari tumeshaelekeza vyombo vya ulinzi na usalama vianze uchunguzi, na uchunguzi umeanza. Vianze uchunguzi ili kusudi kuwabaini ambao wamehusika na tukio hili.
Tunawasubiri wazazi, sisi kama serikali halmashauri tunasubiri wazazi watakavyokuwa wamesema, sisi ndio tutakachokifuata. Kwa hiyo tunasubiri kwa sababu sasa hivi kwenye tension, tunasubiri ya kwamba wakisha settle basi sisi tutakuwa tayari. Wazazi wake wanaishi Morogoro, lakini pia yeye ni mwenyeji wa Moshi. Kwa hiyo watakapotuambia sisi ya kwamba tumsafirishe kumpeleka muhifadhi mwenzetu popote pale watakapokuwa wameamua wazazi, kama serikali tutafanya jukumu hilo.
Nyumbani kwake alikuwa anaishi peke yake au alikuwa na mtu mwingine ambaye anaishi naye?
Naam, kwa sasa alikuwa anaishi peke yake. Alikuwa anaishi peke yake.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.